Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, mwongozi wetu, mshufaia wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena kwenye kipindi chetu hichi cha Zoom cha ndugu zetu walioko Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awatengezee ulimwengu wao ambao ndio mwawana wa akhira yao, na awape akhira yao ambao ndio ni makusudio yao, na kila wale wanaofanya mambo ya kheri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuelewana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu na wamezokosana Mwenyezi Mungu awajalie awalainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tumepata radhi za wazee wetu, tumepata radhi za mtume wetu, tumepata radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila ya kuwasahau wale wanaochangia kwenye madarasa haya na hivi vipindi vyetu kwa njia moja au nyingine. Mwenyezi Mungu na wao awabarikie, awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea umuhimu wa undugu au maana ya undugu. Tulielezea maana ya undugu, tukafika sasa kuelezea kwamba sharia ya Kiislamu imeweka mambo ambayo kwamba mambo kama haya tukishikamana nayo yanaharibu maana ya undugu, na mambo ambayo kwamba tukishikamana nayo yanajenga na yanazidisha nguvu katika undugu. Lakini kwanza muhimu, kabla hujajenga afya yako, hakikisha wewe ni mzima, sio wewe wala vitamini, kumbe na wewe mwenyewe una homa. Mwanzo jitibu, uwe huna maradhi, kisha ndo uzenge vitu vya mapambo. Katika vitu ambavyo kwamba zinasababisha undugu kupotea, undugu kutokuweko, undugu kutopatikana, undugu kuharibika, ni aladawa na sababu zake, uadui na sababu zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ubainifu wake ametuelezea kwa kutukataza kila ambalo kwamba huvunja, huharibisha, huharibu baina ya undugu. Kwa mfano, ukaona ametukataza hata kufanyiana shere, kudharauliana, au atanabuzu bil alqabi, kuitana majina ambayo kwamba hatuyafurahii, kumuita mwenzako jina asolifurahia, tumekatazwa kwa sababu hili ni moja katika lenye kuharibu udugu. Kudhaniana mabaya haifai. Kila tukidhaniana mabaya tujue twajiharibia katika huu undugu. Kila tukijidhaniana mazuri twazidi kuujenga ule undugu. Kadhalika atajassus. Katika lugha ya Kiarabu kuna vitu viwili, kuna atahassus na atajassus. Tahassus ni tofauti ya tajassus. Tahassus ni kutafuta habari yenye kukufurahisha.
Tajassus ni kutafuta habari iliyofichika ambayo ni mbaya ili uivumbue, ndiyo tajassus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu. Sikiza, Mwenyezi Mungu anazungumza na walioamini. Ikiwa mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, basi hii aya inanizungumzia mimi. Ikiwa wewe ndugu yangu umemwamini Mwenyezi Mungu, hii aya inakuzungumzia wewe. Kila tulomwamini Mwenyezi Mungu, na sote twasema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumemwamini Mwenyezi Mungu, ujumbe wake kwetu sisi ni hunu: ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloniamini mimi, enyi mulomwamini Mola wenu, la yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau. Sukhuria ni kudharau kwa maana ya kujiona wewe ni bora kushinda yeye kwa kitu chochote. Wewe umefanya vizuri kushinda yeye, wewe umezungumza vizuri kushinda yeye, wewe umejipamba vizuri kushinda yeye, wewe umependeza vizuri kushinda yeye, wewe umevalia vizuri kushinda yeye, wewe una nyumba nzuri kushinda. La yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu kuwadharau watu wengine. Wewe una rangi nzuri kushinda yeye, wewe una kabila nzuri kushinda yeye. Na hizi zote ni takhminati shaitania, ni guessing za kishaitani. Wajua shaitani abuni vitu ambavyo si vya uhakika. Shaitani laanatullahi alayhi alikataa kumsujudia Adam kwa kusema ana khairum minhu, mimi ni bora kushinda Adam. Kipi kilokufanya wewe ukawa ni bora? Asema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Angalia kitu anachokizungumzia Nabii Allahi Adam cha kuonesha ati yeye ni bora kumshinda Nabii Allahi Ibilisi. Kitu kilomfanya Ibilisi kujiona yeye ni bora ati kwa kuwa yeye ameumbwa na moto, mwenzake ameumbwa na udongo. Nani aloweka kipimo kwamba moto ni bora kushinda udongo? Ye mwenyewe alijenga. Na hii binadamu wanao mwendo hunu sana kusema mi mweupe kushinda mi mweupe, ye mweusi. Nani alosema mweupe mbora kushinda mweusi? Mi ni mrefu, ye ni mfupi. Nani alosema mrefu ni mbora kushinda mfupi? Mi ni mwembamba, ye ni mnene. Nani alokuambia kwamba mwembamba ni bora kushinda mnene, mnene ni bora kushinda mwembamba? Mi nina nywele ndefu, ye hana nywele. Nani alokuambia hivi? Hivi ni vipimo tumejiwekea sisi kwa mpangilio alouweka shetani. Lakini kipimo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kile alokisema yeye, inna akramakum indallahi atqakum. Kipimo cha Mwenyezi Mungu kwamba mbora kweli ni yule anayemuogopa Mwenyezi Mungu. Man zadaka fi dinihi, man zadaka fi khuluqihi fakazadaka fi dinihi, anayekuzidi wewe katika tabia njema, huyo amekuzidi katika dini. Ubora ni katika tabia, ubora ni katika tabia. Kiasi cha kuwa wewe una tabia nzuri, kiasi cha kuwa wewe ni mtu mzuri, kiasi wewe huna tabia nzuri, kuwa na sura utakazo kuziona wewe, kuwa na rangi utakao kuiona wewe, kuwa na bodi utakao kuiona wewe, kuwa na nyele utakazo kuziona wewe, kuwa na mavazi utakao kuyamiliki wewe, kuwa na malazi na majenzi na vitu vya kupanda utakavyovimiliki wewe, bado hujawa bora. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba kuna vitu tumevijenga sisi katika akili zetu na kwa Mwenyezi Mungu hazitambulikani, na hii ni hatari. Ujue wewe utakuwa umekopi mtindo alouanza Ibilisi, ana khairum minhu. Kwa lipi? Umeswali sana? La, hakusema hilo. Kama Ibilisi asema mimi nimekuabudu wewe siku nyingi, sawa, angalau angesema kwa jambo ambalo kwamba ni jambo la pendekeza kwa Mwenyezi Mungu, lakini la, khalaqtani min narin, umeniumba mimi. Kwani Ibilisi hakutaka, hajui kama ameswali sana, amesujudu sana, ameabudu sana, lakini alikuwa hata kuleta kitu ili sisi wanadamu baadaye tutanabahi, tusije tukafikiria ndivyo itakiwavo, kusema mimi nina pesa kumshinda yeye, kusema mimi nina watu kumshinda yeye, kusema mimi nina uwezo kumshinda yeye. Hivi vitu vyote havina cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atukataza, la yaskhar qaumun min qaumin. Kwa nini ya Rabbi?
Asa an yakunu khairan minhum, henda wewe ule unamdharau kwa Mola wako yeye ni bora. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka kutufafanulia tusiwe na kipimo kinyume na vipimo vilivyowekwa katika dini. Akatwambia rubba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra. Huenda mtu akawa ana hali kama hini, sha'atha sha'atha, mchafu, nyele zake zimekorotana, aghbara, ana vumbi kila sehemu, dhi timraini, ana nguo mbili tu, hana nguo za kubadilisha, ana nguo mbili tu, hana nguo za kubadilisha. Madfu'un bil abwabi, yuwafukuzwa milangoni akisimama, akisimama kwenye milango, akisimama mlangoni yuwafukuzwa. Lau aksama ala Allahi, lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna jambo atakalifanyike, kwamba ya Rabbi nataka mvua inyeshe, ya Rabbi nataka kadhaa na kadhaa, la abarahu, Mwenyezi Mungu hutenda wema kile kiapo chake. Yani kwa Mwenyezi Mungu ana sehemu kubwa sana, ana sehemu takatifu sana. Kwa hiyo haimaanishi kuwa na nguo nzuri ndio cheo kizuri kwa Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kuwa na mavazi mazuri ndio cheo kizuri kwa Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kuwa na nyumba nzuri ndio cheo kikubwa kwa Mwenyezi Mungu. Haimaanishi kuwa na una pasipoti ya Kiamerika, una pasipoti ya Uingereza, una pasipoti sijui ya wapi ya wapi, kwamba hii yamaanisha kwamba wewe una cheo kitukufu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. La, angalia hadithi wazi hii. Mtume swalla sallam atuelezea mtu ambaye kwamba hali yake ni twevu sana, hali yake ni duni sana, lakini atuambia lau aksama ala Allahi, lau huyu ataapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna jambo natakaliwe, la abarahu, Mwenyezi Mungu jambo kama hili atalipitisha. Ili ni nini? Tuelewe cheo kwa Mwenyezi Mungu, cheo kwa Mwenyezi Mungu, cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kadiri ya ukuruba wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kiasi unavyokurubia wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo kile cheo, taa zile, ibada zile unazofanya ndivyo zinavyokuweka wewe karibu. Kwa hiyo twahitaji tusiangalie kwa macho aloangalia Ibilisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu, henda ule ule mnayemdharau kwa Mwenyezi Mungu akawa ni bora kwako wewe. Henda ule unamdharau kesho ukahitajia shafaa yake yeye. Henda ule unamdharau kesho ukataka kuombee kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu hakutosheka kuelezea kwamba wanaume mtusiwe na dharau, akatwambia wala nisaa'un min nisa'in, na nyinyi wanawake pia musiwe na dharau. Na hili mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutosheka akiamrisha jambo alete kwa dhamiri ya kiume ili wanawake waingie ndani. Lakini wewe ukhti yangu, wakati wowote utakapokuona kuna khitabi imekuja ya wanaume, baadaye ikaja kama lile kumeamrishwa wanaume jambo kisha wakaamrishwa wanawake jambo, au kumekatazwa wanaume jambo kisha wakakatazwa wanawake jambo, jua wakati kama huo kuwa nyinyi wanawake hili muko nalo zaidi kushinda wanaume. Wa ila ilikuwa itosheke tu wakikatazwa wanaume na nyinyi pia huo mmekatazwa. Na haswa tabia hii wanawake wanayo sana, haitambui, hajioni, Hana kioo, hajielewi, hajifahamu, hapati mtu akamwambia na yeye, we hufai hata kwenda maharusini, we hufai hata kujipamba, we hufai hata kuvaa, we hujioni, uso wa guzo sijui ndo nini ndo nini, huna mbele huna nyuma. La haula wala quwwata illa billah. Na haswa ndugu zangu, tutahadhari, tutahadhari, tutahadhari kutia aibu kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ana ghera na akitengezacho. Leo nchi yoyote inayotengeza kitu chochote haikubali kile kitu chake kudharauliwa. Kwa mfano, Mchina hakubali bidhaa yake kuambiwa bidhaa ya Kichina ni bidhaa mbaya, hakubali. Na Mwenyezi Mungu hakubali bidhaa zake kudharauliwa. Wajua wewe pale unaposema yule fulani hajitambui, hajiangalii, hajielewi, wewe huwa ni mfano wa hichi kiswa wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Kuna bwana mmoja alimuona jibwa mweusi mweusi, alikuwa yuatembea, mara ghafla akamtokea jibwa mweusi, akamtia mate kwenye uto, salala Muhammad. Mwenyezi Mungu akamtumia wahi Nabii Allahi Musa, akamwambia, ya Musa, muulize huyo, atuibu sanata am taibu sani, wewe watia aibu aliyeumbwa au watia aibu aliyeumba? Kwa sababu huyo jibwa hakujicreate yeye mwenyewe, hakujitengeza yeye mwenyewe, hakujiumba yeye mwenyewe, ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Je, wewe wamtia aibu aliyeumba au watia aibu kilichoumbwa? Na yote itarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ukisema mimi namtia aibu huyu mbwa, hakujiumba mwenyewe, ameumbwa na Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajui kuumba. Sasa wewe uje umwambie mwenzako hajitambui, hajielewi, hujui, akiwa yuenda utaona yuaja, akiwa yuaja utaona yuenda. La, haya, hii ni makosa, hii ni kuingilia viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atuambia la yaskhar qaumun min qaumin. Ikiwa usimdharau katika matendo, je, kumdharau katika maumbile? Kwa sababu matendo ni yangu mimi, maumbile ni ya Mwenyezi Mungu alioniumba. Mwenyezi Mungu ndo alioniumba namna hii, na yeye ni ule aliotuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba kwa umbile lilokuwa zuri sana. Kwa nini wewe usilione zuri? Kwa nini wewe ulione baya? Kwa nini wewe ulitie ila? Sema mimi hakunivutia, sema mimi sio choice yangu, lakini hajitambui, hajielewi, hajifahamu. Liangalie dingi dingi, waangalie chembamba kama miwatasi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni hatari. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in. Kwa nini ya Rabbi? Asa an yakunna khairan minhunna, henda wale wanawake wanaodharauliwa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wale anayedharau. Na mara nyingi, kwa sababu ikiwa wewe ulikuwa ni bora kwa Mwenyezi Mungu ungekuwa na adabu na wenzako. Ukitaka kujijua kwamba wewe je ni bora kwa Mwenyezi Mungu, ni kuwa na heshima na wenzako. Alama ya kuwa wewe amuheshimu kila binadamu mwendani wako, hata yule kafiri ambaye hamsujudii Mwenyezi Mungu utamuheshimu kwa kuogopa. Hujui wewe Mwenyezi Mungu atakuhitimisha vipi na yeye Mwenyezi Mungu atamhitimisha vipi. Wala talmizu anfusakum, la talmizu anfusakum, la yat'an ba'dukum ba'dha, musitukanane. Haifai kutukanana. Ta'an, kumdunga mtu, yani ta'ana ni kumdunga, kama kumtukana, yani unapomtukana mtu kama umemdunga. Wala tanabazu bil alqabi, yani la tatadau bil alqab, musiitane kwa manickname ambayo kwamba ni mabaya, wenyewe hayaridhii. Je, ikiwa ni baya na mwenyewe aliridhia? Haifai. Haifai kumuita mtu jina baya hata kama mwenyewe ajiridhia. Na ubaya uliokusudiwa hapa ni ubaya wa maana, lakini hakuna jina ati kwamba hili we mbona waitwa Waitwa mathalan, waitwa majina gani ambayo kwamba si sana, mathalan Tausan, mathalan Naushan, mathalan Abla. Ni majina ambayo hayakuzoeleka sana, yani kwa yale wetu, kwa yale maneno majina ambayo kwamba nyinyi mwaita unique, sijui ndo unique au sijui ndo nini. Suala maana yake ni nini? Likiwa lina maana mabaya hatufai kuitana. Wala tanabazu bil alqabi. Kwa sababu gani? Kwa sababu bisa lismul fusuqu ba'da al-iman, hakuna kitu kibaya kama kupewa jina la ufasiki baada ya kuwa wewe una imani. Na hapa twapata mafundisho, wewe wajulikana kama Muhammad, hujifai kujiita jina la mtu ambaye kwamba ajulikana kama si Muislamu. Manake nembo yake yeye si Muislamu. Utakuta mtu yeye waitwa jina la Kiislamu, lakini pengine mathalan waitwa Mariam, aseme mimi ni Maria Carey. La haula wala quwwata illa billah. Wapi na wapi baina Maria Carey na Mariam al-Batuli? Huyu ni Mariam ametajwa ndani ya Qur'ani, huyu mwingine hata kwenye zitabu zidogodogo hayatajwa. Unasema bwana mimi ndo au mimi ndiye Mary. Watu kwa kupenda, kwa kuona haya kuitwa jina lenye mwelekeo mzuri, henda wakataka jina, hata ukitaka kumyua kuita kunena inshallah Mungu akujalie uwe kama huyo ulioitwa. Mathalan umemuita binti yako Khadija, ukawatarajia inshallah afuate nyendo za Sayyidatuna Khadija. Umemuita ndugu yako Amina, inshallah Mwenyezi Mungu ampe amani na ampe vijana kama alivyompana na Amina kijana. Umemuita mwanao Sayyidatuna, umemuita Nana Fatima, ukatarajia inshallah na yeye afuate nyendo za Nana Fatima, Nana Aisha, Nana Hafsa, wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, amati zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna hiyo. Lakini wewe umepewa jina kama hilo, ukawa usema maina ya kizamani hayo yamepitiwa na wakati, tutaka majina ya kisasa. Ukiitwa jina mtu akikuuliza nani kweli maarufu jina hilo, yuko Mlebanoni mmoja mwimbaji. Sasa wewe utaka mwanao mwimbaji? Yuko mtezaji mmoja, wewe mwanao atakawe mtezaji? Angalau jipe jina ambalo kwamba utajipa fali nalo, asa inshallah awe au angalau akurubie. Kwa hiyo bisa lismul fusuq, uovu wa jina ni alfusuq, ni kupewa jina ambalo kwamba ndani yake kuna ufasiki baada al-iman. Waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, na asiyotubia akawa atafanya mambo kama haya, kudharau mwendani wake, kadhalika kutukana mwenzake, kumpa nickname mwenzake ambayo haitaki, basi asiyetubia na hayo, fa ulaika humu dhalimun, hao watafufuliwa hali ya siku ya Kiyama, wao wamedhulumu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, epukeni dhana nyingi, kwa sababu baadhi ya dhana, inna ba'dha adh-dhanni ithmun, kuna dhana nyingine ni madhambi, kuna dhana nyingine ni madhambi. Na sisi Waislamu hatutolaumiwa kwa kudhaniana mema, tutalaumiwa kwa kudhaniana mabaya. Ila na wewe na mimi na wewe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia namna hii, ittaqu mawaqifa shubah, kimbieni sehemu ya kudhanisha, sehemu ambayo kwamba itaita shubha, italeta dhana. Una sistako mumeonana, badala muzungumze mahala mumeingia kitotoroni, wataka watu wakudhanie vipi? Sema ustadhi leo sijui huyo mtongoza nani, kumbe miskini yozungumza na ukhti yake, kumbe ingawa huyu ustadhi amefanya makosa kufanya hivi, lakini na wewe ukipita, kwani kila shuga ni mwanamke? Kwa nini usinene ni mamake? Yani mtu ameniona mimi na mwanamke ndani ya gari, badala kunena ustadhi leo uko na mke wake, ustadhi leo uko na mamake, ustadhi leo uko na ukhti yake, ustadhi leo uko na binti yake. Shetani hatomwata. Sijui ustadhi ampata kitoto cha wapi leo, Sijui ustadhi jimama la wapi lile anilitoa. La haula wala quwwata illa billah. Shetani tayari atakutukua uende ukadhanie dhana mbaya upate madhambi bure. Itanibu kathiran min adh-dhanni, epukeni dhana nyingi. Kila dhana ambayo kwamba ndani yake haimpi ule mdhaniao thawabu, hiyo ndio dhana tunatakiwa tuiepuke. Kaida, kila dhana ambayo kwamba yasababisha ule mdhaniao kwa lile unalomdhania liwe ni dhambi, iepushe dhana kama hiyo. Ila kuna mahala twatakiwa sasa tuanze kuwa na dhana. Wamuona mtu yuaja nyumbani kwako kila siku, hana sababu ya msingi ya kumfanya yeye aje kwako. Kwa nini huyo aje kwangu kila siku? Ataka nini? Si maharimu ya mke wangu? Hanihusu mimi. Hata kama hanihusu, mbona yupenda kuja wakati ambao mimi siko? Hapo ni lazima sasa uanze kutaka kulielewa chembecho watu wa kwetu hapo sasa kieleweke, ni lipi limuetalo, kwa nini haji mpaka wakati wewe huko. Lakini mara nyingi dhana yoyote ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya ule mdhaniao, lao angekuwa ile dhana anayo ni madhambi, basi usimdhanie mpaka uhakikishe. Wala tajassasu, wala msifanye ujasusi. Tumesema kuna tajassus, kuna na tahassus. Tajassus ni kufanya investigation, ni kufanya uchunguzi katika habari mbaya ambayo kwamba imefichika. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, musisengenyane. Ghiba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea ghiba ni kitu gani, akatwambia alghibatu dhikruka akhaka bima yakrah. Ghiba ni kumtaja kwako ndugu yako kwa jambo mwenyewe halifurahii. Sio si maana kwamba angekuweko, aweko asiweko, afurahia kutajwa na hili. Sio mi bwana, wala simsengenya. Hata kama angekuweko ungemwambia live live, umemsengenya. Kumsengenya mtu ni kumtaja mtu kwa jambo ambalo kwamba mwenyewe hapendi kuzungumziwa kwa jambo kama hilo, na yeye hayuko. Ikiwa analo umemsengenya, ikiwa hana faqad bahatta, umemzulia, ni kubwa zaidi. Ukimzungumzia mtu yoyote kwa jambo ambalo kwamba analo lakini hapendi kuzungumziwa, ule fulani naye akizungumza akitoa darasa hanyamazi, ule fulani akitoa darasa kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, kama wale wanaowazungumzia wendani wao, ule naye hana darasa ila masala kadhaa tu, ule hana. Na pangine ye mtu ya lawama yule. Mathalan, kunao baadhi ya ndugu zetu utasikia mtu hulalamika kumzungumzia shekhe fulani, ule masala, ule hana darasa lingine la wanawake tu. Jamanini, hakuna sura ya wanaume, iko sura ya wanaume, sura ya wanawake. Maelezo mingi ndani ya Qur'ani ya wanawake. Kwa hiyo ikutoshe tu, wanawake ni watu muhimu sana, na wanawake ndio kiungo lao chikitengea basi umetengea mujtamaa. Leo mujtamai waharibika, kwanza waanza kuwaharibu wanawake. Angalia chochote kitakacholetwa mwanzo kitapitishwa kwa wanawake, kisha na sisi wanaume tutakikuza. Hatuanzi sisi vipindi, wataanza wao. Hey, kuna kipindi fulani mume wangu kizuri, kaa hebu kiangalie. Lakini ukipata mwanamke akiingia nyumbani, ukiingia nyumbani kuna msomaji mzuri, ala ya salam. Kipindi atakupinda na wewe utapinda. Kwa hiyo wanawake ni kitu muhimu. Sasa yeye kwa kuwa yeye hajui kumweleza ule mwanamke na hajamfahamu mwanamke, na pengine ana chuki na yule ambaye kwamba azungumzia wanawake, atakuwa yeye akikaa, fulani hana darasa, darasa lake wanawake tu. Hao wanawake tu, wanawake ni tu. Sasa haifai kumtaja mwenzako. Mwingine yule darasa lake nzitekesho tu, haifai, ni kumsengenya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msisengenyaneni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ayuhibbu ahadukum, apenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi, yule anayesengenya apenda ale nyama ya ndugu yake, maitan, hali ya kuwa ni maiti. Yamaanisha kwa kuwa yoyote anayesengenya ni kama anakula nyama ya yule anayemsengenya hali ya kuwa ni maiti. Fakarihtumu, na nyinyi mwatukia hilo, hakuna pendao kula nyama ya maiti. Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Kwa hiyo kusengenya ni moja katika jambo ambalo kwamba huondosha maana ya undugu. Hakuna anayefurahia akiambiwa bwana fulani hukusengenya. Na tahadhari, tahadhari, mtu akisengenya mbele yako, kuwa na moja katika mawili, ima ondoka, ima mkataze yule. Lakini tahadhari, usitukue tena habari ukaenda ukamwambia fulani, bwana ya fulani, nilikuwa na Yahya leo amekusengenya sana, na wewe umemsengenya Yahya. Ajabu, mimi nataka kujitoa kwenye kusengenya, ni kumtukua ule alosengenya nikamleta mpaka kwa huyu alosengenywa. Bwana huyu tulikuwa na yeye akakutaja wewe kadhaa kadhaa kadhaa, hiyo sawa, hukumsengenya. Kwa sababu kusengenya ni kumtaja mtu kwa jambo ambalo halipendi na yeye hayuko. Kama yuko haitwi kusengenya. Sasa mimi mtu amenisengenya, wewe ukaja ukanambia bwana fulani amekusengenya, mimi na wewe pia tumemsengenya yeye. Sijui mmenifahamu hapa. Wakati anapokuja mtu yoyote akakwambia, rafiki yangu, sijui yule fulani umemfanya nini nini, apenda sana kukusengenya wewe. Ujue na yule kukuleta wewe habari za alokusengenya imeshakuwa na wewe na yeye mwamsengenya yule alokusengenya. Subhanallah, hatari kusengenya, hatari kusengenya. Dawa, mtukue yule alosengenya, umlete mpaka kwa huyo alomsengenya, mwambie bwana, umemwona huyu, tulikuwa tunkaa mahala fulani, tulikuwa harusini, akasema hey, salama leo fulani hakuweko, angekuwa hutamba hapa, wamuiwa ule kimbelembele, huyu huyo mimi kamsikia. Ndio umejitoa kwenye kusengenya. Sasa wate wao wawili. Na hatari ya usengenyaji, ukimsengenya mtu, ukimsengenya fulani kadhaa kadhaa kadhaa, umetukua mema yako ukampelekea yeye. Mfano, mimi nimtaje mtu niseme fulani fulani ule una jasho baya, sijui hatumii maspray, haogi, sijui nini, na jasho lake baya. Zile swala zangu niloswali namsambazia yeye, ile sadaka ulotoa wamsambazia yeye, ile amri bil ma'rufi nahi anil munkar wamsambazia yeye. Ukimsengenya mtu wamsambazia mema yako. Ndio al-Imam Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu wardah alikuwa akisema siku zote, lau kuntu mughtaban, lau ingekuwa mimi ni msengenyaji, laqtabtu ummi, ningemsengenya mamangu. Kwa nini umsengenye mamako? Asema kwa sababu na haja gani mimi nifanye mema kisha mema yale nimpe mtu bure, afadhali nimpe mamangu. Na kulitokea kiswa waqi, yani true story. Mama mmoja miskini, ilikuwa huyu mama ni mzinzi malaya. Mwenyezi Mungu atuepushe na waliokuwa kwenye maradhi kama haya, Mwenyezi Mungu awavue. Huyu mama akapatikana na maradhi ya ukimwi akafariki. Alipokufa watu wote mjini, alikuwa hasikii, alikuwa kadhaa, kiambiwa tulia mwanamke wewe, kuna na ukimwi siku hizi, tahadhari, kama humchi Mungu basi ucha ukimwi. Hakusikia ule, yeo mwangalie, umeshamtekeza uko wa, hebu mwangalieni sasa, mbio zote zile. Ikawa kila watu wakikutana mahala ni kumsengenya yule mwanamke, kila watu wakikutana mahala ni kumsengenya yule mwanamke. Mmoja akamuota yule mwanamke yuko kwenye hali nzuri. Fulani wewe ni fulani, umepata wapi daraja hizi? Asema ni thawabu naletewa za wale wanisengenyaji kila siku. Kila siku wao henda kwenye tausia wakasoma dua, wao henda kwenye darasa wakasikiza darasa, wakimaliza fulani Kadhaa kadhaa, fulani kadhaa kadhaa. Zile thawabu za darasa zote zikaniilia mimi, zile thawabu za tausia zote, zile thawabu za swala zote, zile thawabu za dua zote, wao hunilete tena. Usiwaambie, wawate tu, mimi nala bonus tu huku, nala thawabu bure. Unaona hatari ya kusengenya. Usisengenye kabisa, usimsengenye mtu kabisa kabisa kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha, atufahamisha namna gani ubaya wa uadui na kuwa na chuki, ambao kwamba hunu hufanya ule undugu ukafifia, ukakosekana, ukauvunda. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi iliyokuwa sahihi kwamba almuslimu, alioipokea Abi Huraira, atuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu yoyote ni ndugu yake Muislamu. Sengine huya almuslimu akhul muslim, Muislamu yoyote. Na tutofautishe, kuna tofauti ya mumin na Muislamu. Sengine Muislamu huya kwa maana ya mumin, lakini mumin hai kwa maana ya muslim. Almuslimu, Muislamu yoyote, akhul muslim, ni ndugu ya Muislamu, hata awe na mabaya yoyote, maadamu yeye ni Muislamu, ushaambiwa ni ndugu yako na Mtume swalla sallam. Ehe, na ndugu yako atakiwa uishi naye vipi? Sikiliza nyinyi ndugu, sikiliza wewe unayedai huyu ni ndugu yangu, huyu ndugu yangu wa dhati, huyu ndugu yangu nimezaliwa naye baba na mama, huyu tumezaliwa pata, huyu tumezaliwa baba mmoja, huyu tumezaliwa mama mmoja, huyu hatukuzaliwa lakini tumeshikana kisawa sawa. Ndugu huwa vipi? La yakhunuhu, hamkhini, hamwendei kinyume, hamfanyii jambo ambalo kwamba sivyo. Wewe ulikuwa umeaminiwa ukavunda uaminifu. Wala yakdhibuhu, hamfanyishi mrongo, humsemeshi urongo, humwambii yeye ni mrongo, humsababishi kuwa mrongo. La yakdhibuhu, hamkadhibishi kumwambia mrongo. Akikwambia hata kama umejua ni urongo, sema inshallah iwe hivyo ulivyosema, inshallah isiwe kinyume ulivyosema, sawa. Lakini usimwambie urongo, mimi sikubali. Kwa maana la yakdhibuhu, hamkadhibishi, kadhalika hamsababishi kufanya urongo. Wala yakhdhuluhu, wala haati kumtoza nusura. Yani mahala ahitaji kunusuriwa, mnusuru maadamu na wewe unao uwezo wa kumnusuru. Kullu muslim, haya taarifa ni hiyo. Kila Muislamu, ni jukumu la kila Muislamu, ala almuslimi, kwa Muislamu mwenzake. Lipi? Haramun damuhu, ni haramu kuimwaga damu yake, ni haramu kuitawanya damu yake, ni haramu kuisababisha damu yake imwagwe. Wa maluhu, ni haramu Muislamu kutukua mali aliyokuwa Muislamu mwenzake, hata yasokuwa Muislamu lakini ya Muislamu zaidi. Ni haramu kutukua mali ya mwenzako. Wa irdhuhu, na cheo cha Muislamu, cheo cha mwenzako ni haramu kukivunja cheo cha mwenzako. Kuna watu hamu yake, hamu yao, fulani ajulikana kadhaa, wate tumwangushe cheo chake, wate tumsambazie. Na kuna watu hawajui kusambaza ila mabaya. Ndugu yangu, ndugu yangu na kunasihi, ndugu yangu na kunasihi, ikiwa hutangazi jema la mwenzako, tafadhali usitangaze baya lake. Siku zote ana mazuri huyafanya, leo ana mabaya ameyafanya, basi angalau mema yabarikie na mabaya yasitiri. Mema yabarikie na mabaya yasitiri. Lakini kuna watu ye hajui ni tu kusema huyu kadhaa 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 kadhaa, bal kuna watu subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kuna watu masikitiko makubwa, yeye huiona ndiye Muislamu ambaye kwamba amekubaliwa, amepewa certificate na Mungu na Mtume swalla sallam, na kila somwafiki yeye huyo si Muislamu, na hajajaliwa kumtia mtu katika Uislamu, yeye huwatoa waliomo.
Subhanallah. Yani fulani mushrik, fulani mushrik, fulani mushrik, fulani kafir, haifai kuswali nyuma yake, haifai kusikiliza darasa lake, haifai kusalimiana na yeye, haifai kumuozesha, haifai, haifai, haifai. Haya, je, wewe uko ambaye kwamba alikuwa ni mushriki ukamtia katika dini? Hana, hana hata mmoja alomsilimisha. Yeye ni walosilimu huwatoa. Subhanallah, subhanallah. Cheo cha Muislamu mwendani wako, jamanini, ni kitu kibaya sana kumvundia mwenzako cheo. Kuvunda cheo ni vipi? Wewe muamini sana yule, si mtu hukumvunda cheo. Na sikiliza, sikiliza kwa makini, sikiliza, hii ni hadithi ujue umuhimu wa cheo cha Muislamu. Sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia riba ni milango 71 au 72 au kama kala. Yani riba ina zigawanyo zaidi ya 70. Adnaha, yani dhambi ndogo ya riba, ile riba ndogo, sikiza kwa makini, ile riba ndogo dhambi zake mithlu an yati arrajulu umma, ni mfano wa mtu kulala na mamake mzazi. Kulala yani akamlala mamake kama kumlala mke wake. Nasallallahu salama wal afia, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Yani dhambi ndogo za mwenye kufanya riba, madhambi yake ni kama madhambi ya mtu kulala na mamake. Yani swawirisha, fulani aambiwe huyu hulala na mamake, huwa vipi mtu huyo katika jamii? Subhanallah. Lakini mtu ambiwa fulani hufanya riba, hata hababaiki. Na Mtume swalla sallam asema riba ndogo, yani riba dhambi yake ndogo, na hakuna ndogo. Lakini ni taswiri tu kwa asaa pengine uweze kulitia akilini kwamba uchache wa dhambi za mwenye kula riba ni kama mtu kulala na mzazi wake, mke alale na mwanawe wa kiume, mama alale na mwanawe wa kiume, au mwana alale na mamake wa mzazi. Subhanallah. Na wewe binti ulale na babako. Ndio uchache wa dhambi za riba. Hii ni uchache. Leo sote twajua hakuna kitu kibaya, hakuna sifa mbaya mtu atakaokupewa kama kuambia fulani ule aliwahi kumtongoza mamake, ule aliwahi kumtongoza binti yake ule, la haula, huyu katika jamii hakubaliki kabisa. Lakini sikiza kwa Mwenyezi Mungu, wa inna arba riba, Mtume swalla sallam atuambia riba kubwa, yani riba yenye madhambi mabaya sana ni ipi? Irdhul mu'min, ni cheo cha mumin, ni cheo cha mwenzako, heshima ya mwenzako. Heshima ya mwenzako ndiyo dhambi mbaya katika dhambi za riba. Yani yule anayetukana watu, mathalan kwenye majukwaa ya siasa utamsikia mtu ntoboe, watu toboa, ande hutoboa. Yua wewe dhambi zako hushinda dhambi za wale wenye kufanya zinaa na wazee wao. Si lazima wanasiasa, hata sisi mashekhe tusikia shekhe fulani ni kadhaa, shekhe fulani ni kadhaa, shekhe fulani hafai, shekhe fulani hafai. Wewe lengo ni shekhe, lengo ni masala, lengo ni shekhe. Waweza kuelezea jamanini, haya masala yamezungumzwa, lakini haya masala ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa. Lakini wewe la, lengo lako si masala, lengo lako ni huyu asithaminiwe, ni huyu asitambulike, ni huyu asi. Subhanallah, ni kitu kibaya sana kuvundiana heshima, ni kitu kibaya sana. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia haramun irdhuhu, ni haramu cheo cha Muislamu mwendani wako. Haramu, ni haramu kukiingilia cheo, kukivunda cheo, kukiteremsha cheo cha mwendani wako. Kisha akatwambia attaqwa huna, attaqwa ha huna. Takwa haiko kwenye nguo, takwa haiko kwenye mwendo, takwa haiko kwenye uzungumzaji, takwa mahala pake ni hapa, ha huna. Wa ashara ila sadrihi. Kisha akatwambia bihasabi mri'in min ashari, Yatosha mtu kuwa ni shari kuwa nayo hini, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau muislamu mwendani wake. Tosha, tosha ni shari hini, basi imeshatosha kuwa ni shari mtu kumdharau muislamu mwendani wake. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu litirmidhi. Na hapana shaka kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokataza katika hii hadithi kwamba Muislamu hamkhini Muislamu mwendani wake, hamfanyi mrongo Muislamu mwendani wake, haati kumtoza nusura, yani kumsaidia Muislamu mwendani wake ikiwa kuna mahala aona adharauliwa, aona atakuteswa, aona atakuadhibiwa na hastahiki kuadhibiwa, aona atakunyanyaswa na hastahiki kunyanyaswa, aona apewa kosa na hana kosa, yeye akanyamaza, basi huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam yatosha haya makatazo kwamba ni makatazo makali sana yamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na utaona hapa hii ni katika lugha ya Kiarabu huitwa tarkib al-khabari, maelezo, si inshai kwamba tunataka tuwe hivi. Awe tabia yake ndio hiyo, namna yake ndio hivyo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea hadithi nyingine ambayo kwamba hadithi kama hiyo yatukataza kufanya sababu za kuleta uadui na chuki, iliyopokewa na Abi Huraira, hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Iyyakum wadhanna, jitahadharisheni na kudhaniana. Iyyakum wadhanna, jitahadharisheni na kudhaniana. Kwa nini? Fa inna dhanna, kwani kudhaniana, dhana ile dhana, ijitahadharishe we na dhana, usidhanipende kudhania watu. Kwa nini? Fa inna dhanna akdhabul hadith, hakuna mazungumzo yalikuwa maorongo ya urongo zaidi kama dhana. Kwa nini waweza ukadhania jambo kisha miskini mimi alipotajwa tu shekhe fulani niliona ni yeye yule, manake wajua anao tabia, ukimuona umemdhania mtu wa watu bure, muona mazungumzo yamekuwa ni ya urongo. Mimi niliposikia tu mmeona ni mwanamke fulani, mmefikiria ni mke wake fulani, manake hakutulia, kumbe hata siye miskini, bali mmemdhania mtu wa watu. Iyyakum wadhanna, kitambo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia jitahadharisheni na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith. Dhana ni ndio mazungumzo ya urongo zaidi ni dhana. Hakuna mazungumzo mi bwana namdhania fulani yule fulani, mi namdhania kwamba anao tabia ya kula unga ule, unao tabia ya kula marungi, unao tabia ya kusaga ule, unao tabia ya kuvuta bangi ule, kumbe hamo kamwe. Itahadharisha na dhana hiyo. Wala tahassasu. Tahassus ni kutaka habari na kuzitafuta, an shafaqatin wa nushan wa ikhtiyata. Zile habari zitafuta wewe ni kuwa wataka kumnasihi ule mtu, sio wataka kumwaziri, wataka kumnasihi. Pia tumekatazwa. Limekudhihirikia haya, halikukudhihirikia. Wala tahassasu wala tajassasu. Kuna tahassus na tajassus, na ndio katika Qurani Nabii Allahi Yaqub aliwaambia watoto wake, idhhabu fatahassasu min Yusuf, nendeni mkatafute habari za Yusuf. Tahassus kutafuta habari nzuri. Habari wewe zimekudhihirikia, sio fulani bwana fulani ni vipi, hebu nipeni habari zake, ni vipi mpangilio yake vipi vipi vipi. Wala tajassasu wala tahasadu, musihusudiane. Kuhusudu ni kumuona mwenzako ana zuri fulani ukatamani kwa nini awe nalo yeye, fadhali naye alikose. Na alhasudu la yasudu, hasidi naye hapati, lakini hasidi utayari na yeye pia akose. Hasidi, hakuna mtu mbaya kama hasidi. Na ni kweli hasidi hana sababu, hasidi hana sababu. Sikiza hichi kiswa. Wakati wa Imam Abi Hanifa rahmatullahi alayhi, kulikuwa bwana mmoja akimwambia Imam Abu Hanifa, bwana, mi jirani yangu hunihusudu, hata sijui hunihusudia nini.
Akamwambia, wewe huna chochote, walideni mtuzi kardha, nyumba ni hii ina mtundu kila mahala, panya hawatoki kwako, hakukusudia nini? Akamwambia basi tu. Imamu Abu Hanifa anena, mimi siku zote husikia kwamba hasidi hana sababu, lakini siamini. Akamwambia ndo kwangu. Wale majirani ukuta kwa ukuta, huyu akinena huku huyu msikia, huyu akinena huku huyu msikia. Ule bwana akaya, Abu Hanifa, karibu bwana. Basi wakati ametoka, Imam, pole bwana, nimesahau kuambia kitu kwa sauti. Bwana niombe Mungu bwana, nimepatikana na mtihani mkubwa, na hivi nikwambiavyo, mfalme ametoa amri ni mimi niuawe na atakaye kuniua ni yeye. Ye mwenyewe amenena mimi nitamuua kwa upanga wangu. Ule jirani ameruka, huna neno, hata kuuawa utauawa na mfalme, utakuweza wapi wewe? Hela mimi nenda kuuawa, hunihusudu kwa kuuawa. Ati huna neno, watu wote huuawa na fulani, ila wewe tu hatukuwezi kuuawa, pia utauawa na mfalme, nani atakayekuweza? Ha, huyu ni husudu mimi kwa mimi nenda kuuawa pia hunihusudu. Hasidi ni mtu mbaya sana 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 sana. Na hasidi humdhuru yeye ile husda alonayo kabla ya kumdhuru yule mwingine, kwa sababu iyakum walhasadu fa innal hasada taakulu alhasanat, jiepusheni na hasadi. Hasadi ni kutamani kitu kilioko kwa mwendani wako kimuondokee, ima ukipate wewe au hata nyote musikipate. Safari moya mfalme palikuwa hushindana na waziri, ni mtu gani mbaya katika ulimwengu? Mfalme akanena bakhili. Waziri akamwambia ni hasidi. Hakuna mtu mbaya kama hasidi. Waziri akamwambia, mfalme akamwambia mimi ona bakhili ni mtu mbaya. Akamwambia waziri, waziri akamwambia la hasidi. Akamwambia kutafutwe hapa mwini lile bakhili, lile namba 1, lile bakhili lietwe, na tutafute lile hasidi namba 1 waitwe. Haya, wakaitwa, wakaketi pamoja, wameambiwa waitwa na mfalme. Ule bakhili akamuona mwendani wake ule hasidi, na hasidi akamuona huyu bakhili unena sisi atakwenda kupewa nini ule, na ule hasidi si huyu atakwenda kupewa nini. Kila mmoja huyu una ubakhili na huyu una uhasidi, akaitwa bakhili ndani. Mfalme na waziri na watu wameketi. Akamwambia, umemwona ule mwendani wako alioko nde? Tumekuita wewe hapa, tamani chochote unachokitamani, yeye tutampa mara mbili. Ukinena mimi nataka milioni, yeye tutampa milioni 2. Ukinena nataka gari, tutampa magari mawili. Ukinena nataka nyumba, tutampa nyumba mbili. Ukinena nataka mji mzima, tutampa miji miwili yeye. Chochote utakachokitamani mwenzako tutampa mara mbili. Bakhili akaona kwa ubakhili wake, huyo bakhili hapende kutoa, akanena sitaki chochote, ili na mwendani wake afanye nini? Asipate. Huyo bakhili hataki mtu apate, yeye hataki kutoa na hataki mtu apate. Haya, kaambia nenda zako. Akaitwa hasidi, akamwambia umemwona ule alotoka, unachotamani chochote wewe, yeye tutamfanyia mara mbili. Chochote. Akauliza chochote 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 chochote. Akanena mimi nitamani munitoe ito hili moya, ili mwenzake atatolewa mawili. Subhanallah, uko tayari atolewe jito, jito atolewe, hakuna sababu yote ili mwenzake atakuwa kipofu kabisa. Angalia uhasidi. Subhanallah, subhanallah. Hasadi ni mbaya, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataja Makureshi kwa nini hawamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema hasadan min indi anfusihim, husuda tu ni hasidi tu. Kwa nini awe yeye? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na ndio maradhi yaloenea sasa, alhasadu walbaghdha, hasadi na chuki, maradhi ndio yameenea. Ndugu husudiana wao kwa wao. Kwa nini? Kwa nini mama mpende huyu? Kwa nini baba mpende huyu? La, alhamdulillah, wewe umemwona huyu apendwa na mama, tafuta ana kipi alokifanya akapendwa na wewe ukifanya. Mimi hufanya zaidi, lakini mama hanipendi. Wewe usifanye upendwe, fanya kwamba tenda wema wende zako. Tatizo ni kwamba kwa nini? Na siku zote utabaki na kwa nini, utabaki na ihi, itakula ndani ndani.
Kwa nini mamangu ampende? Kwa nini babangu ampende? Kwa nini ndugu zangu wampenda? Kwa nini watu wamsikiliza sana? Kwa nini watu wamfuata sana? Kwa nini watu? Basi utakufa na ihi, utakufa na laiti, huku watu wakikushuhudia. Chombe wenye kunena utakufa nacho kidiba cha moyo. Hasadi ni kitu kibaya sana, na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila siku akiwafanyia zunguo watoto wajukuu zake biqul a'udhu birabbil falaq, kwa sababu ndani yake kuna min sharri hasidin idha hasad, na kadhalika qul a'udhu birabbin nas. Tunatakiwa tusikose kuwasomea watoto wetu na sikujisomea sisi wenyewe. Na ukijua mtu ana tabia ya hasadi, ukijua mtu ana tabia ya hasadi, kwanza usijaribu ukizungumza naye uzungumze haraka haraka. Pili, kila ukizungumza taja bwana siku hizi na kuna na mahasidi, kuna na mahasidi. Hasidi hapendi kutaiwa ina la hasidi. Tatu, ukichelea mtu amekuya kwako ana tabia ya husda, akiondoka pale mahala pangusa, tukua kama ni tambara la maji upanguse, utie kwenye maji. Manake saa ingine mtu huja mgeni mahala, akitoka zombo huanguka zikivundika zozo kwa zozo. Pangusa taa ukaziona pu, mara shotini mara pu imeungua, pangusa pale alipoketi. Na ndio ukaona watu wa zamani akija mgeni hakubali mpaka ampe chombo, ili kile chombo akimpa ameshika, kuna athari yake, hutiwa kwenye mai kile, wakaogea wale watu waliokuwa ndani ya nyumba wakichelea kwamba ule bwana ana tabia ya hasadi. Na hii imepokewa katika hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja, wakati kuna sahaba mmoja alikuwa na mwili mweupe, alikuwa huoga kisimani, amevua nguo ya juu, mwendani wake akapita, ngale ya mwili unavong'ara hono. Ule bwana pale pale akatokwa na nini? Na vipele pale pale. Ule bwana akakimbia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa na mwili mzuri, nilikuwa naoga kisimani, akapita fulani akanisifu, angalia hali iliyonitokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, umuyu, akamwambia kamuiteni, akamuita, akamwambia hanenda kaoge katika ile utuletee maji yake. Akaenda kaoga katika kile kitu, ule bwana akija kuoga pale pale kaondoka. Na hadithi ni sahihi, haina shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasadi. Kwa hiyo wala tahasadu wala tadabaru, musipeane tadabur. Yani tadabur kwa maana huyu kumpa maungo mwendani wake, huyu kumwendea kinyume mwendani wake, huyu yani kupeana migongo, huyu hataki jambo la huyu, huyu hataki jambo la huyu, huyu halipendi jambo la huyu, huyu hataki kuunga jambo la huyu. La, wala tabaghadhu, wala musitukiane. Sasa tuwe vipi? Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni siku zote nyinyi kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni ndugu, mumeshikana, mwapendana, mwasaidiana. Hili ni jambo moja katika mambo ambayo kwamba tunataka kuyaelezea yanaoharibu undugu. Insha Allahu Taala mutavumilia, wiki ijao tena tuyaeleze mengine. Haya mambo jamanini, ndiyo maradhi yaliyoko majumbani, ndiyo maradhi yaliyoko katika familia, ndiyo maradhi yaliyoko katika mujtamai. Muvumilie, tuendelee na hizi sababu za kuharibu undugu, hasa insha Allahu Taala. Mungu atupe uhai. Kama kuna mada nyingine tutakuja kuzielezea mbeleni, msiwe na haraka tutoke kuingia kwingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.